Mambo vipi? Karibu kwenye mahojiano yangu na Kibwana, naweza kumuita rais wa Yanga Princess ambaye amekuja kuboresha vitu vikubwa sana kwenye Yanga Princess. Wacha tumsifie, amekuja kuongeza kile ambacho kilikuwa kionekani kwenye soka la wanawake. Karibu Kibwana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Kwema, heri ya mwaka mpya.
Salama tu. Wacha nikushike bega alafu nikwambie hongera sana, umekuja kutupush kwenye soka letu la wanawake. Tunaona Yanga Princess sasa hivi kila siku update zinazoona kwenye mitandao, wakiwa mazoezini, we mwenyewe ukiwemo kwenye utani wao, kila kitu. Nini ulikiona ukasema hiki kinahitaji kuwepo kwenye soka la wanawake hususan kwenye timu yako ya Yanga?
Kuna vitu vingi binafsi niliviona, lakini zaidi niseme napenda kumshukuru Rais wa Yanga Engineer Hersi Said. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniita na kuniomba, "Kibwana, mimi nadhani wewe ukiamua kusimamia soka la wanawake kwa klabu ya Yanga, nina hakika utafanya vizuri," kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria. Na hiyo haikuwa jana, hiyo tunaongelea ni miaka 2 nyuma. Engineer Hersi aliniambia hivyo, aliniambia kidogo kidogo, nataka nikusaidie upate hiyo nafasi, uanze kujifunza, nenda zako kajifunze. Nina hakika baada ya miaka 2 3 utakuwa umesha master na tukikupa jukumu utalifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiko ndo kitu kikubwa sana naweza nikakiongelea kwa mimi kujihusisha na soka la wanawake.
Sawa, umekuja kwenye soka la wanawake na tumekupokea kwa mikono yote miwili na kazi umeifanya. Maandalizi ya kikosi chako kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ambao mnacheza hapa tarehe 5 yakoje? Tunaona kabisa kikosi kisha treni na ukitazama wachezaji wana bashasha na tabasamu kwenye nyuso zao,
Ni kweli kuna jinsi ya kuweza kuishi na wachezaji wa kike, kuna jinsi ya kuweza kuwalea wachezaji wa kike, ukawafanya wajione kama ni familia, ukawafanya waone kwamba wanapokuwa na changamoto wana mtu wa kuweza kumfata, kuwapa suluhisho au kuwapa matumaini. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa vizuri kwenda kushinda mechi zinazofuata na kuhakikisha tunagombania nafasi ya kuwa bingwa wa ligi. Hiyo ndo main objective katika klabu ya Yanga
na ndio ndoto ya wanayanga wengi.
na ndio ndoto ya wana Yanga wengi. Kwa hiyo tunapofanya shughuli zetu za kila siku tunaamini kuna watu wengi nyuma yetu wanatazama, wanafuatilia, wanataka kuona kitu kile kitu ambacho hata wewe ambaye unafanya hilo jambo kinakuhamasisha, kinakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naona umeongeza katika technical bench lako kocha Esther Chabruma, mmoja kati ya wachezaji ma legend na walifanya vizuri sana nyakati ambazo wao wanacheza.
Naam.
Nini kilikuvutia na ukasema yes, tunahitaji kuwa na Esther kwenye timu yetu?
Without notice, Esther Chabruma alikuwa ni mchezaji ambaye binafsi katika wachezaji wa kike ndio alikuwa mchezaji ambaye ananivutia. Sikumbuki mwaka gani, lakini wakati huo mzee wangu Juma Matokeo yuko hai, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nilikuja naye katika uwanja huu mdogo, nilikuja naye kuja kuangalia timu ya taifa. Upande ule wa kushoto kule, Esther Chabruma alichukua watu kama watatu hivi, afu akapiga kitu pale ambacho kiliwaamsha Watanzania wote kwa kutumia ule mguu wake wa kushoto. Since then mimi nikawa ni fans wake. Kwa nikawa kila nikisikia timu ya wanawake mimi namkumbuka Esther Chabruma. Nikisikia hawa sijui wakina nani, sijui Stamili, sijui Stamili, sijui Sofia si maskini, na nasikia tu watu wanataja, lakini mimi bado nikawa na picha ya Esther Chabruma. Kwa hiyo na yeye kwa mafunzo ambayo ameyapata na kazi ambayo alikuwa anafanya timu ya taifa, ilipotokea nafasi ya kutafuta kocha msaidizi wa kike Yanga Africa, binafsi nilizungumza naye nikashauri viongozi wangu tuangalie jinsi ya kuweza kuona kupata service yake, na alhamdulillah limefanikiwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina faraja, we are friend, tunaweza kufanya kazi kwa pamoja, tukaelewana, tukaifikisha kule Yanga Princess tutapotaka ifike.
Usajili bado hujafungwa, dirisha liko wazi.
Yes.
Kuna maboresho yoyote kwenye kikosi mnaenda kuyaboresha ama waliokuwa wanatosha?
Unajua kila mtu ana lifestyle yake.
Ana lifestyle yake katika kufanya mambo yake. Mimi mara nyingi nimekuwa sio mtu wa kupenda kuweka wazi au kuongelea ongelea mambo gani atakwenda kufanya, wapi atakufanya, atakumleta.
Ongea.
Wachezaji wote unaona hapa wanakuja watu wanastukia tu wako uwanjani, hawajui wamepatikana wapi, wamekujaje. Kwa that is my philosophy. Na nitaendelea kuishi nayo hivyo kwa sababu naona mimi inanipa amani, inanipa utulivu katika kuchagua ni kitu gani kizuri ambacho kitaifaa Yanga Princess. It's true, katika dirisha dogo tutafanya maboresho katika baadhi ya nafasi, lakini maboresho yote ni kama vile tulivyofanya katika benchi ya ufundi kwenda kutengeneza kitu fulani ambacho kitaleta ubingwa wa ligi ya wanawake kwa klabu ya Yanga.
Hata kama si msimu basi hata mwakani.
Hata kama sio msimu huu, hata mwaka, lakini nataka msimu huu tupambane mpaka tone la mwisho la damu.
Mimi neno moja mashabiki wa Yanga, sababu sasa hivi tunaona mpira umekuwa na mwamko, wanapocheza tunaona mashabiki wengi wa Yanga, lakini ingawa mechi hiyo mliocheza tarehe 5 kuna mapinduzi yanaendelea kule, huenda tukakosa baadhi ya mashabiki. Nini unawaambia mashabiki ambao watapata nafasi ya kuwepo katika jiji hili la Dar?
Mimi naamini kwenye mapinduzi kuna watu watakwenda na wengine watabaki, sio wote wataweza kwenda mapinduzi. Kwa hiyo wale ambao watakuwepo tunaomba wajitokeze, waje kuisupport timu yao, kuishabikia timu yao na kuhakikisha wanawapa morali muda wote ambao wanacheza ili waweze kupata ushindi. Na ninachukua nafasi hii kuwashukuru, kuwapongeza washabiki wapenzi na wanachama wa Yanga Afrika ambao walijitokeza katika mechi yetu ya mwisho ya dabi na Simba Queen. Kwa kweli you fans are amazing. Mlikuja kwa wingi, almost karibu watu 10,000. I was never expecting that. Lakini ile kitu inatupa sisi hamasa viongozi kuona kwamba tunachokifanya kumbe mnakiona, mnaki appreciate, na kwa mapenzi yenu kwenye klabu ya Yanga mnakuja, na tunawaomba kila siku muendelee kuja kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kuishabikia timu yetu.
Bwana, niseme asante, endelea na majukumu yako, lakini endelea pia hapo hapo kuwatengenezea brandi hawa wachezaji ambao wapo kwenye mikono yako.
Asante sana. I think before the weekend kuna kitu hapa nitakishusha. Before the weekend kuna kitu hapa nitakishusha, na watu wote watajua kwamba kuna mtu kashuka.
Maana hivyo tulisikia tukamwona Precious kashuka, Nkoli na wengine wengi. Ametuahidi Kibwana. Tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa time yako.